Uliovunjika huvuta uwepo wa Mungu. Moyo uliopondeka pondeka mbele za Mungu. Na wewe ni shahidi, unaona unaponyenyekea sana mbele za Mungu na kupondeka sana, uwepo wa Mungu unashuka. Pale ambapo tunazama ndani na kumwadhimisha Mungu, Mungu anashuka. Na tunapozama juu juu, Mungu ashuki. Bwana Yesu asifiwe. Soma hii Isaya 57 mstari wa 15. Isaya 57 na ule mstari wa 15.
Isaya 57 mstari wa 15 inasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifuata roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu.
Tunaona hapa Mungu aliye juu na mtakatifu ndiye aliye na uwezo wa kuishi milele. Anaishi mahali pa juu patakatifu katika utukufu wa utukufu wake. Kwa hiyo yeye anataka hata sisi tuwe watakatifu. Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Kusoma katika kitabu cha Ibrania 12 mstari wa 14 anasema namna hiyo, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hapana, hapana, hapana atakayemuona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Mungu anakupatia moyo ambao unaonyesha unyenyekevu na moyo kuvunjika mbele za Mungu. Pale tunapomwendea Mungu, tambua kwamba tumekosea, si kwa kujitetea. Tusiende kwa Mungu kwa kujitetea. Bwana, unajua haya niliyokuwa napitia, kama yule Farisayo, kama yule hapana. Tunamwendea Mungu kama yule mtoza ushuru. Bwana unirehemu kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi, kama mfalme Daudi. E Mungu, nirehemu kwa wingi sawa sawa na wingi wa fadhili zako. Alitambua kwamba amekosa na akamwendea Mungu akamwambia, kweli nimekosa, na naomba unirehemu. Na katika hali ya namna hiyo tunasababisha sasa uwepo wa Mungu, tunauvuta uwepo wa Mungu kwa moyo uliopondeka. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo sadaka ya kweli. Tunapomwonyesha Mungu moyo uliopondeka, tunatoa sadaka ya kweli mbele za Mungu. Anasema na sadaka iliyopondeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba moyo uliopondeka ni daraja la kufikia uwepo wa Mungu. Tusipokuwa na moyo uliopondeka, hatuwezi kuwa na mabadiliko, hatuwezi kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo tunaona kwamba wakati mwingine hatuwi kiumbe kipya si kwa sababu ya, ni kwa sababu hatujaamua kuwa na ule moyo uliopondeka pondeka. Bwana Yesu asifiwe. Tutapoamua kuchukua hiyo hatua, tunaruka hatua. Lakini Mungu ni Mungu wa hatua. Tunapofanya hivyo tunamkaribisha. Tunapomkaribisha yeye akikaa, ni kuhakikishie kwamba hakuna mtu ambaye atakutoa hapo. Yesu anasema walio kwangu na wafahamu nao wananijua, wala hakuna mtu ambaye anaweza kaninyang'anya. Wakati Yesu anaomba ile sala, anawaambia wana, siombii hao watu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wa kwangu na natambulisha kwako na wewe ulinipa wewe. Alitutambulisha Yesu kwa Baba. Naomba sasa kwanza tuombe moyo uliovunjika, kwa sababu si rahisi kwa nguvu zetu. Fumba macho yako sasa. Tusema kipindi hiki kitakuwa ni kipindi ambacho kitakuwa kinaambatana na maombi pia. Ee Mungu mtakatifu, sema maneno haya. Ee Mungu mtakatifu, sema ndani yako utakuwa kuna mabadiliko.
Ee Mungu,
Ee Mungu mtakatifu,
Ee Mungu,
nipe moyo uliovunjika na unyenyekevu wa kweli, ili niweze kuwa karibu na wewe kwa ukweli na upendo.
nipe moyo uliovunjika na unyenyekevu wa kweli, ili niweze kuwa karibu na ukweli na upendo.
Nisaidie kuishi kwa unyoofu wa moyo na kukuabudu Wa dhati katika jina la Yesu.
Nisaidie kuishi kwa unyoofu na Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu nyingine ya tatu katika hii maombi ya toba ya Daudi, tunajifunza toba ya kweli ni mlango wa rehema, ni mlango wa rehema wa kweli. Tusome ile Yoeli 2 mstari wa 12 na wa 13. Yoeli 2 mstari wa 12 na wa 13.
Yoeli 2 mstari wa 12 na wa 13 nasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza na kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu hapa anahitaji toba ya kweli. Anawaambia hapa, basi sasa asema Bwana, nirudieni mimi. Anawaambia.